Ladies and gentlemen, karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Mimi mara nyingi wanapendaga kuniita msanuaji OG au unaweza kuniita wise man. Leo niko kwenye mic za Blobo TV Online na kusogezea mmoja kati ya update iko hivi mzee. Hapa naishi na Rechopia, utajua mengi usiyojua kumuhusu. Napiga naye story, naishi naye. Bigwai.
Salama.
Harakati.
Poa poa.
Unyama.
Kama kawa.
Umedamshi sana.
Asante.
Sira mafanikio iko vipi?
Hamna siri yoyote ile.
Inakosaje bana kwa kupendeza kote huko?
Ah, kawaida yani kupendeza ni kipaji changu.
Hongera sana.
Asante.
Dandia.
Yeah.
Moja kati ya track ambazo zimeingia mtaani na zimefanya vizuri. Sira mafanikio ya wimbo ilikuwaje na ile idea ya Dandia nani alitoa?
Idea mimi ndo nilitoa.
Wewe ulitoa. Na kwa mchukue mshikaji pale kwenye Big Nation, muingie studio mfanye kazi.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji wa Blobo TV wangependa wafahamu short story yako kuhusiana na maisha yako ya Tanzania hii ambayo uko, maana tunakuona kwenye uigizaji na kwenye muziki. Ilikuwaje ukaingia kwenye uigizaji kwanza? Tuanze huko.
Ah, kwenye uigizaji ndo ambako mimi nilianzia. Yaani kwenye uigizaji kabisa ndo ambako mimi nilianzia kazi zangu. Yaani ile Recho naingia nataka nianze kazi. Nilianza kwenye uigizaji afu nikawa nimeingia moja kwa moja kwenye video vixen, video vixen kwenye muziki.
Ni kipi ambacho ulikiona kwamba ni bora sana kwenye huo vixen na muziki hadi ikafikia hatua ya kuacha ule uigizaji?
Hamna uigizaji mimi sijauacha, mimi pote pote mimi nipo. Ila ambacho nimeacha ni video vixen. Ambao nafanya sasa hivi, ambacho nafanya sasa hivi mimi ni uigizaji na muziki, lakini ambako nimenyemelea sana ni kwenye muziki.
Sawa, turudi kwanza huko kwenye uigizaji huko. Ilikuwaje mpaka ukaanza kuigiza au ilikuwa vipi mpaka ukaona kwamba mimi naweza kuigiza au kuna watu walikustua vitu vingine?
Ya, kuna watu walinipa hiyo tenda kuigiza 2020 mwezi wa 8 ndo nilipewa hiyo tenda 2020, 2020 mwezi wa 8 nikawa nimepewa tenda, nikawa naenda mazoezini hivyo hivyo, nikawa nafanya mazoezi mdogo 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 mdogo, mwisho nikaweza tu.
Na walijuaje kwamba unaweza mpaka wakupe hiyo issue yao ufanye nao kazi?
Hamna, hawakujua kama mimi naweza, ila walikuja tu tuna nanipa, tumefungua kundi pale 1 2 3, kama unaweza kujisikia ukaenda kujiunga na sisi pale, tukawa tuna ya kama hivyo.
Movie ya kwanza kuigiza ilikuwa inaitwaje?
Movie ya kwanza sikumbuki, labda tukiendelea nikikumbuka nitakwambia.
Sawa, lakini unakumbuka movie ya kwanza uliigiza ulikuwa maeneo gani na location ilikuwa pande gani?
Maeneo ya RD.
Idea ilikuwaje hiyo movie?
Idea, yani ilikuwa ni movie ambayo ilikuwa na mambo mengi sana, kwa kukumbuka ni nani sana.
Lakini story ambayo iko strict. Sawa, hiyo movie ilikuwa inazungumzia kitu gani?
Ilikuwa nazungumzia yani kama ilivyoanzaga movie, mimi ndo nilikuwa yani kifupi nilikuwa na mimba ujauzito. Baadaye hapo nikajifungua huyo mtoto, maisha yakawa magumu, nikashindwa kumlea, nikaenda kumtupa. Kule nilipomtupaga, wakaja kumchukua na wengine watu wakamkuza huyo mtoto akakua. Miaka imeenda, miaka imerudi. Nikawa nimepata taarifa yule mtoto aliyemtupaga yule, maana mimi niliambia baadhi ya watu bwana, mtoto wangu mimi nimeenda kumwacha sehemu fulani, nimemtupa, maisha hivi yamekuwa magumu, najua nini. Ya sasa watu wakawa wameniletea taarifa mtoto wako anakuzwa sehemu fulani. Sasa ndo nikawa sasa tena yani najirudia tena nyuma niende nikamchukue mtoto wangu niishi naye nini mambo kama hayo. Ya.
Hiyo movie hiyo kama ulivyotuelezea kifupi hapo, ilifunza jamii kitu gani au na wewe mwenyewe ambao uliigiza ilikufunza kitu gani?
Movie ilikuwa nafunza mengi tu, maana haikuwa movie ile ya mambo mengi mengi ya ajabu ajabu. Yaani ilikuwa ni movie tu ya kufunza. Ukiona hivi mwenyewe unasema ya hii movie imenifunza kitu fulani.
Hongera sana.
Asante.
Tuje huko kwenye mziki huko. Sawa. Ulianza kuonekana unaanza kuimba baada ya kuacha mambo ya Vixen kama ulivyosema. Ilikuwaje mpaka ukaanza kuimba? Sawa, au ulikuwa unaweza toka before kama unaweza kuimba au kuna mtu alikaa chini akaanza kukufunza kwa hiyo issue ya uimbaji?
Kuimba nako mimi, cha kwanza mimi kuimba nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimeshajua kuimba. Maana mimi nilikuwa ni muimbaji wa kwaya. Hapo kitambo, yani kitambo sana kabisa, sijui nilianza kama na miaka 12, 12 nikaendeleza kuimba mpaka nilipokuja kuingia kwenye muziki nikaachana na kwaya nikaingia zangu kwenye muziki. Kwa hiyo nilikuwa nimeshajua kabisa kuimba.
Kwa hiyo ukaingia kwenye issue ya uimbaji, unajua tayari una uwezo wa kusema kwamba naweza nikakaa kwenye mbele ya mic na nikaimba. Ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ngoma ya kwanza natoa ilikuwa ni Far Away.
Far Away. Ilitoka mwaka gani?
Sikuwahi kuiposti.
Nilitoa tu nilikwenda kuirekodi studio, nikawa nimeweka kwenye simu, sikuipostigi.
Kwa mpaka leo bado yuko huko ndani huko.
Ya, mpaka leo mimi sijaiposti.
Hujawahi tena issue kusema kwamba siku moja ukaitoa?
Nishaposti, nimekumbuka mambo mengi sana kichwani. Nilitoa studio nikaiposti audio afu nikaiposti na video na ipo mtandaoni mpaka sasa hivi.
Mtu akipenda kuiona itafute kwa jina gani?
Rechopia.
Rechopia. Far Away ya Rechopia ipo online kwenye akaunti yake ya YouTube. Unaweza ukatembelea pale ukasubscribe kabisa ili kuwa wa kwanza kabisa kusogea mbele ya akaunti yake. Bado tunaendelea kupiga naye story sana. Rechopia, ulionekana tarehe 30 mwezi wa 6 kwenye shughuli ya Mr. Nyago. Palibana pale. Eh? Ile issue ilikuwaje mzee mpaka tukakuona pale nini kwenye stage ya Mr. Nyago?
Nilikuwa nimealikwa.
Ulialikwa. Alikupa mwaliko mwenyewe au watu wake?
Alinipa mwaliko mwenyewe.
Ile issue ya kuperform pale, alikuandaa before kwamba utaperform au ilikuja ghafla tu?
Yeah, aliniandaa.
Vibe la kutosha kabisa, tukaona mashabiki wakainuka pale. Ile kwako ilikupa, ulijisije baada ya kuona mashabiki wamekukubali mbele ya stage?
Ya, lazima nijisikie vizuri na lazima nijisikie faraja, maana ni kitu ambacho mimi sikuwa nimetarajia kama kinaweza katokea kuwa vile watu wanikubali. Ya, nijisikie vizuri tu.
Asante sana. Tuende kwa issue hii ambayo hapo nyuma ulionekana unamvaa mshikaji Reez Khan. Ulimvaa sana kabisa, ni oh sijui aliumwa 1 2 3 eh? Ni kitu gani ambacho kinaendelea kati yako wewe na Reez Khan?
Hamna, kati yangu mimi na Reez Khan hamna kitu, ila nilikuwa najaribu kumuonesha tu njia sahihi basi.
Kuna kitu ambacho alikiongea ambacho kilikukera?
Hajanikera wala hamna kitu chochote kile alichokifanya kikanikera, hapana. Ila kama nilivyokuambia, nilikuwa najaribu kumuonesha njia sahihi ambayo anatakiwa aende, japokuwa sote tunaimba lakini so na unavuka mipaka ya uimbaji unaingia sehemu zisizofaa. Yeah.
Baada ya yeye kumweka sawa, vipi umemwona yuko vipi, ashaka kama ulivyotaka au bado yuko vile vile kama alivyokuwa before?
Yeah, maana mimi namuona afadhali kidogo, maana at least maana zile kiki kiki nini anaingia huko anakwenda kuharibu mambo anafanya hivi, naona kama zimeshuka, anajielewa sasa hivi anafanya kazi vizuri.
Tukuchukulia kama kansela wa Reez Khan.
Hapana, sio hivyo, unajua mambo mengi hapana.
Sawa. Ulivaa hapa issue ya Nyago Menye na Avril Simba pia. Sawa? Na ukaongea kwako, ukatoa ubuyu wako, watu wakakuelewa. Kwa nini unapenda kuingilia issue za watu sana sana?
No, mimi waga sizingilii, ila unakuta Rachel leo tunataka tuje tukuhoji fresh fresh, mimi sijui ambacho mmekuja nacho kama wewe. Unakuta unakuja kuniletea mada ambayo mimi nilikuwa hata sijatarajia. Hii mada hivi na hivi imekaaje? Na mimi kama naifahamu mimi nitashuka na maandiko tu kama kawaida yangu. Yeah.
Sawa, issue ya Nyago na Avri. Mshikaji amedai kwamba amefukuzwa kwenye shughuli. Watu wakusamini uwepo wake pale. Sawa. Upande wa pili nako pia majibizano yakaja. Pakawa ule mvutano wa maneno. Sawa. Issue najua unaielewa, ulikuwepo pale. Unaweza kutuambia nini kile happen mpaka wafikie kule, ilikuwaje?
Na pale mimi alivyofukuzwa Avri mimi sikuona. Maana kama alifukuzwa basi, yani niseme kifupi alitumiwa mtu. Alitumiwa mtu, bana, huyu na huyu na huyu waingie ukumbini, ila wewe tunakuomba urudi nyumbani. Ndio ilivyokuwa issue nzima hivyo, lakini haikuwa tu kwamba watu wengi waje wakasogee pale, Avri amefukuzwa, hapana, hicho hakikukuwepo. Ya, ilikuwa kama hivyo tu.
Lakini uhakika alifukuzwa?
Itakuwa hivyo, niseme tu alifukuzwa kweli, alifukuzwa ya.
Kwako kama msanii, shughuli ya msanii mwenzako, afu imetokea msanii mwenzako mwingine amefukuzwa, kwako wewe inakutachi vipi?
Ya, mimi kwangu ni kadri na makosa aliyofanya mpaka ifikie kufukuzwa. Kama alifukuzwa kuna vitu alivyovifanya vikwenda, sio kufukuzwa ile ya toka toka, hapana. Ilikuwa tu ni ya bro na waingie, ila bro samani, maana ilikuwa ni 1 2 3 tutakuomba urudi nyumbani. Haikuwa eti kwamba kufukuzwa toka toka, hapana. Kwa kuna makosa aliyoyafanya, sijui niseme ni makosa, sijui niseme ndio hivyo alivyokuwa wamepatana wao wawili na Nyago. Sasa kauli zikawa zimepishana kidogo, wakawa wamerumbana kidogo, ndo wakawa wamemwambia ajaribu kwenda nyumbani.
Sawa, mimi sipendi sana kuingilia hiyo issue, ila wewe ni dada yao kwenye tasnia hii ya muziki, una kipi cha kuwashauri wote wawili?
Naam, na cha kuwashauri tu waache maneno, yani tuchape kazi.
Kazi kazi.
Yeah.
Sabasaba hapa, mbona sikukuona kule, ilikuwaje?
Saba saba ni walikuwa wamenipa mwaliko 40,000 sasa mimi hizo hela ndugu yangu mimi nilikuwa sina.
40,000 mwaliko wa msanii?
Yeah.
Kwa nini?
Ya, nilikuwa nipo kule kwa watu special kule, saa hela zikawa zimebana sana. Nikawa nimesha tu kwa 30, sasa 30 zilikuwa bado hazija ni mpaka nieneze 40 ndo naingia, nikawa nimezikosa, nikaamua tu nikae nyumbani.
Sawa, lakini baada ya Sabasaba kuna mambo mengine hapo alihappen. Kuna bimdada wetu hapa ambaye ni dada yetu kwenye tasnia hii yetu ya muziki, Tina Brenda. Baada ya shughuli kulitokea zile stories zile kwa wale ambao walikuwepo, maana mimi mwenyewe sikubahatika kuwepo. Zile stories zile, na nahisi na wewe pia huko mtandaoni ushakutana nazo. Sawa. Kwa uelewa wako haraka haraka, umesema ukuwepo, kwa hiyo inaweza ikawa ni ngumu sana kuwa na ile story nzima ya kujua kwamba ilikuwa 1 2 3 mpaka kufikia hii hapa. Kwa uelewa wako kulingana na kile ambacho kinaongeleka kwenye mitandao upande wa Tina Brenda na upande wa Timu Striker, unahisi chanzo cha vurugu ilikuwa ni wapi?
Chanzo ilikuwa ni upande wa Tina, kama ambavyo yani uhakika ambao mimi nipo nao kabisa 100%, so wakutafuta wakwenda huku niende huku nirudi nipande, chanzo ilikuwa ni kwa Tina.
Tina Brenda kivipi sasa chanzo inakuwa upande wake?
Ya maana siku ile alikunywa pombe ambazo zimepita kiasi, na ndio maana yote ametokea. Labda angekuwa hata basi amekunywa zile tu za kutoa aibu, hayo yote asingelitokea, lakini mojawapo kabisa chanzo cha sababu kubwa cha yeye kufanya hali yote ilikuwa ni pombe. Ya maonde make.
Pombe ni maji, moja na wimbo ambao aliperform pale, na umesema hiyo pia ni chanzo. Kwa hiyo pombe sio maji, au sio? Sawa. Una kipi cha kumwambia Tina Brenda kama vile dada yako kwenye au mdogo wako, sijui dada yako kwenye tasnia hii ya muziki wetu? Maana ana mambo mengi sana hapa, ana vitu vingi ambavyo vimehappen hapa nyuma. Kwa hiyo una kipi cha kumwambia ili aweze kufika mbali na muziki wake?
Ya mimi Tina Brenda ni kama vile dada yangu, sio tu kwamba mimi namshtumu au atakapoona yeye nani hapa eti oh Rachel ananiongelea mabaya kwenye interview, no. Mimi bwana, mimi sijui kama niliumbaga na moyo gani. Mimi waga hata kama ikikuwa ni mimi nimeenda vibaya, mimi napenda watu wanichane, tu ni kwenye TV unanichana. Mimi nilimfuata inbox anajiringa sana. Sasa yani mimi hii issue mimi sikuwa nataka hata kuiongelea kwenye vyombo vya media. Mimi waga nataka nimfuate mtu inbox nimwambie 1 2 3, unaona? Sasa kipindi namuendea inbox mwenzangu akawa kama anijibu, kama sinijibu, yani kama hatakitaki hivi. Sasa ndio nimeamua sasa kuja kumchana live kwenye interview. Sasa nimepata bahati ya kufanya interview. Kwa bwana Tina Brenda mimi ni mkubwa wangu. Ya Tina Brenda ni mkubwa wangu na mambo anayofanya sio. Hata kama nikutaka sijui niseme kuvuma, sijui mnaita nini?
Kwa on training.
Yani kutaka kujiendeleza kimziki, yani awe yani watu wajulikane, kifupi ajulikane. Ila sio kutafuta kujulikana kwa nani ile ambayo anaifanya. Yaani hatujafunga mwezi tu, hatujataka kuona vyake ambavyo amefanya fanya hapa vya sijui mautupu yake. Sasa hivi tena tumeingia hapa tena amekwenda kubaki matiti wazi kama nilivyosikia story yenyewe. Amekwenda kubaki matiti wazi kule, ni kuaibika kwake ni kama tena kuaibika kwangu mimi, unaona? Kwa mambo ambayo aliyafanya mimi sijafurahiwa nayo, na nimjaribu tu kumshauri kama alivyosemaga babu, mimi waga namuita babu, yani P-boy. Kama alivyomshauri kwenye TV nyingine kula yani yale mambo hayaache. Hata kama utakunywa pombe, ila kunywa zile pombe ambazo unajua hapa nimekunywa pombe ni imenitoa tu aibu, sio mpaka unakunywa unajisahau unafanya mambo ambayo sio sahihi, hapana. Kwa hiyo ajaribu kwanza kujicontrol na ajiweke, yeye ni msanii mkubwa, Tina Brenda ni msanii mkubwa, afu ana kipaji kweli, ana sauti nzuri ya kuimba na anataka atumie ukubwa, sijui niseme ukubwa, sijui niseme anataka atumie ule umaarufu wake vibaya. Ya watu ambao walikuwa wanampenda sasa hivi wengi sana, ni wale ambao walikuwa mashabiki zake sana ndio ambao nakuta wameshamchukulia mtu wa kawaida sana. Sio tutakuwa na vya mbese, sijui vya mbese. Tena sasa hivi tena maziwa wazi, yani mambo hayaeleweki. Kwa hiyo ajaribu tu ku chill. Sisi ndio wenye kambi yetu bwana. Ametukuta humu, ya tumemsaidia, tumempa support ile kidogo kidogo, ametoka kimuziki, kwa hiyo inabidi ya awe na hekima.
Wanasemaga kwamba mwenye sikio la kufa waga sikii, au sio? Na umeweza kumshauri Tina Brenda. Sawa, bana mpenzi mtazamaji wa Blobo TV, bado tunaendelea kupiga story hapa RECHOPIA. Tungependa kujua, maana hapo nyuma kuna nyingine issue ambayo drop kwako wewe na mshikaji ambaye anaitwa M Melody. Hii deal iliendaje hii mpaka mkaonekana pamoja? Maana kuna scandal zinasemwa huko, sipendi kusema, ila wewe unajua anasemaje. Hii issue imekaaje kwako?
Ya sababu si kuonekana pamoja siku hiyo tulikuwa tupo location. Tukuta location tunashoot na kamera zikawa zimetengwa pale, tukaanza kuhojiwa tu 1 2 3 nini na nini kuhusiana na muziki wetu, sababu ambayo imetusababisha tuwe pale kwa kipindi kile, tukawaambia tupo kazini tunashoot, mambo kama nayo.
Kwa kile ambacho kinazungumzika bana kwamba watu Wana jambo lao hawa, labda kesho kesho kutwa hapa tutasikia kwamba ni wachumba nini, hizo issue kumbe sio za kweli eh?
Hapana, huo ni uongo. Yule waga namshikilia kama kaka yangu tu kimuziki. Yeah.
Sawa, una kipi cha kuambia mashabiki zako wa movie pia wa muziki na pia wapenzi watazamaji wa Blobo TV kabla hatujahitimisha ile hapo?
Mashabiki zangu mimi nawapenda sana, nawapenda sana ya. Na kama nilivyosema mwanzo, ningeomba tu watembelee channel yangu YouTube ambayo inaitwa Rechopia Music. Waenda ka subscribe pale ili kupata vitu vikali, maana sasa hivi ndo nimeanza kazi jamani. Yaani mambo mengi sana na bana, yani tunatoka kwa hichi tunaingia kwa hichi, mambo mengi sana. Sorry, ila hivi ndo nimeanza kazi rasmi. Ningeomba mnipokee mimi kama dada yenu, ya mimi kama mama yenu. Yaani popote pale mimi nipo hivyo tu yani.
Asante sana kwa muda wako.
Asante pia.